Sasa tuendelee na taarifa ambazo tumekutayarishia jioni ya leo. Baadhi ya taarifa hizo ni kwamba wabunge wa upande wa walio wachache Azimio la Umoja wa Kenya wamepinga vikali bajeti ya mwaka 2023 2024 kwa kile wanachosema ni kutomjali raia wa kawaida. Awali wabunge hao walijiondoa kutoka kikao cha kusikiliza bajeti pindi waziri Profesa Ndung'u Njuguna alisimama kuhutubu. Aidha, wameahidi kupambana vikali na Kenya Kwanza kuhakikisha kuwa wamemlinda raia hasla kutokana na magumu ya bajeti na athari za mswada wa fedha mwaka 2023. Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Ufanisi na heri ya
Ishara kuwa Azimio haikuridhishwa na kuwasilishwa kwa bajeti bungeni zilianza hata kabla ya Waziri Njuguna Ndung'u kuanza rasmi kibarua chake cha kusoma bajeti. Wabunge wakitaja kuwa hatua hiyo ilikuwa kinyume cha kanuni za bunge.
I want to understand a situation where the finance bill was already introduced, has already come to the second reading, and the budget proposals have not been made, and the proposal by the cabinet secretary has not been presented. What then were we discussing?
process is not against any law.
Hata hivyo, juhudi zao hizo zilionekana kama kelele za chura ambazo hazingemzuia ng'ombe kunywa maji. Spika Moses Wetangula alimwalika waziri huyo kuendelea na shughuli zake.
The first budget of the Kenya Kwanza administration under the
Order.
Na papo hapo kitumbua kikaingia mchanga.
Order, members.
Wabunge wa Azimio walinyanyuka vitini vyao na kuondoka kwa nyimbo za mapambano. Eti bajeti iliyokisiwa kusomwa haitamfaidi raia wa kawaida maarufu kama hasla, na kuwa hawangekubali kuitakasa kwa uwepo wao inaposomwa.
There's no basis whatsoever for us to sit through that hopeless statement.
Suala la mswada wa fedha ambao Jumatano ulipita hatua ya kusomwa kwa mara ya pili pia likiwa kiazi kimoto kwa mrengo wa upinzani. Azimio walimwelekezea lawama Spika Moses Wetangula wakidai kuwa tokea mwanzo alikuwa na njama ya kuhakikisha kuwa Kenya Kwanza imeshinda.
He went ahead to call for a vote when most of us were on our feet calling for a division. So we think that vote was unprocedural, was irregular.
I was there up to around 11, after which the speaker made a pronouncement that the voting would take place next week on Tuesday.
It is inconceivable that a member could stand under Standing Order 95 and the speaker accedes to stop debate and go to the voting.
Tutasimama na wananchi, liwe litakalokuwa, hata kama tutabaki wawili pale ndani ya bunge, lakini tutasimama na wananchi.
Mafuta yameongezeka, mchele umeongezeka, transportation imeongezeka.
Licha ya hatua yao hii, Waziri Njuguna Ndung'u aliendelea kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za serikali kwa mwaka wa kifedha 2023 hadi 2024. Wanakenya Kwanza walibaki na kusikiliza kila neno la bajeti hiyo ya shilingi trilioni 3.6 licha ya kuwa ilisomwa kwa zaidi ya saa 3. Kuondoka kwa wabunge wa Azimio kutoka bungeni kabla ya kusomwa kwa makadirio ya bajeti mwaka 2023-2024 ndio mwanzo tu wa vita vikali baina ya pande hizi mbili, Azimio na Kenya Kwanza. Azimio ikionyesha hamaki zao sio tu kutokana na bajeti bali pia kutokana na mswada wa fedha mwaka 2023 ambayo itakuwa inafikia kusomwa kwa mara ya tatu Jumanne wiki ijayo. Ibrahim Karanja, NTV kutoka majengo ya Bunge, Nairobi.